Kwa jina ninaitwa Agustino David Amuli, mwenyekiti wa UWAKA Dekania Mtakatifu Petro Mtume. Basi kwa siku ya leo, kama ilivyo ada, ni kwa miaka 3 mfululizo, ikiwa mwaka huu ni mwaka wa tatu toka tumeanzisha safari hii ya matembezi ya msalaba ya kidekania, ambapo dekania yetu imeumbwa au imeundwa na parokia saba: parokia ya Makole, parokia ya Swaswa, parokia ya Nzuguni, parokia ya Kisasa, parokia ya Dodoma Makulu, parokia ya Kisasa na parokia ya Yudo. Kumbe parokia hizi ziko katika dekania hii ya Mtakatifu Petro Mtume. Na siku kama ya leo, siku ya Jumatano ya Majivu, wanaume wa Katoliki tunakutana katika dekania yetu ya Petro Mtume ili kufanya jukumu kuu moja. La kwanza ni kubariki misalaba kwa ajili ya kutembeza kwenye jumuiya zetu na kanda kwa malengo kuu matatu. Lengo la kwanza ni kuwaunganisha wanaume wa Katoliki ili watambue wajibu wao wa ubaba kama inavyoeleza kwenye salamu yetu, mwanaume Katoliki ni nguzo imara katika hekalu la Bwana. Basi tunahimizwa kweli tuwe nguzo kwa familia zetu, tuwe nguzo kwa kanisa, lakini tuwe nguzo kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Kwa kila mwaka kunakuwa na lengo au dhumuni la matembezi au kauli mbiu ya matembezi, na tunaandaa vijarida mbalimbali. Kwa mwaka 2023 tulikuwa na kijarida hiki ambacho kilikuwa kinasema msalaba ni uokovu. Kumbe hii ndio ilikuwa kauli mbiu ya mwaka 2023. Mwaka 24 tulikuwa na kitabu kingine ambacho ni hiki ni chenye kauli mbiu ambayo inasema shiriki kwenye jumuiya yako na majukumu ya kanisa. Kama tunafahamu, mwaka jana tulikuwa tutimiza miaka 50 ya toka jumuiya ndogo ndogo zimeanzishwa. Kwa mwaka huu matembezi yetu 2025 yana kauli mbiu ambayo inasema, na kitabu ni hiki, ambayo inasema shiriki jubilei kuu 2025 kwa matumaini na imani. Kumbe tunawaalika wanaume wa Katoliki pamoja na familia zao washiriki jubilei kuu ya 2025 kwa matumaini na imani kuu. Kwa kweli toka tumeanzisha matembezi haya tumekuwa na mafanikio mengi, hasa kuna baadhi ya wenzetu walikuwa hawaendi kwenye jumuiya wala hawashiriki kwenye mambo ya kanisa. Sasa hivi tumeona tunapowapigia hodi wamekuwa mstari wa mbele, lakini wengine walikuwa hawajui UWAKA ni nini. Ukimwambia wewe ni mwanaume Mkatoliki, kwa hiyo unatakiwa uingie kwenye UWAKA, anakuambia labda niko kwenye chama cha kitume cha Moyo Mtakatifu wa Yesu kinanitosha. Mwingine anakuambia mimi ni mwanakwaya inanitosha. Basi tunajaribu kuwaeleza misingi au kanuni ndogo ndogo za kanisa, hasa kwenye vyama vya kitume, na tumekuwa na vyama vya kitume vinne ambavyo ni vyama rika vya kanisa. Kwa mfano au kwa msingi hasa tuna chama cha UWAKA, wa utume wa UWAKA, lakini tuna utume wa wakina mama wanawake wa Katoliki WAWATA, tuna vijana VIWAWA, vijana wafanyakazi wa Katoliki, na tuna utoto mtakatifu. Kumbe kutokana na rika lako unapaswa uwe kwenye vyama hivyo vya msingi, vyama vingine vitafuata. Kwa hiyo ni lazima uwe UWAKA kama wewe ni mwanaume Mkatoliki kuanzia miaka 18 na mwanaume ambaye anajitegemea na familia, ana majukumu yake, anajitambua, huyo ni baba, ni mwanaume Mkatoliki. Lakini WAWATA nao wanajitambua, ni wakina mama hao, na VIWAWA hawa ni vijana nao wanajitambua, na tunaambiwa vijana mwisho wao ni miaka 35. Lakini tuna utoto mtakatifu ambao nao wana majukumu yao ya kanisa, shirika hili. Kwa hiyo hiyo imetusaidia kuwafanya wanaume wajitambue.
na wajue wajibu wao. Fanikio lingine ni kuimarisha zile familia ambazo kwa kweli WAWATA wengi wamekuwa wanalalamika kwamba wanaume hawapendi kufunga ndoa. Sakramenti ya ndoa imekuwa ni kikwazo kwa baadhi ya wanaume. Kumbe tumejaribu kuongea na wanaume wenzetu, kuwasihi na kuwaomba wafanye juhudi za kupata hii sakramenti kuu takatifu. Familia nyingine unakuta baba ana watoto watatu, wanne, lakini anasema bado ninamwangalia. Unamchunguza mke wako mpaka lini? Tayari una watoto watatu. Kumbe jukumu letu kubwa nalo, tunapopiga hodi kwenye familia hizo, tunauliza, tunafanya sensa, tujue mwanaume huyu ana ndoa, mwanaume huyu anashiriki mambo ya kanisa, mwanaume huyu anajitoa kwa familia yake, na kuwapa maoni na miongozo mbalimbali ya UWAKA. Hilo ni fanikio kubwa ambalo tumelipata na linatuendeleza, linatufanya utume wetu uendelee siku hadi siku. Kuhusu kuhudhuria jumuiya ndogo ndogo, kwa mwaka jana tulijitahidi sana kuwahimiza wanaume, na ndio maana kama nilivyowaambia au nilivyotangulia kusema kwenye kijarida hiki ambacho na mwongozo maalum ambao tulikuwa tunautumia na kauli mbiu ya kuwahimiza wanaume kwamba washiriki kwenye jumuiya ndogo ndogo na jukumu la kanisa. Kitu cha kwanza tumeamua kuwageukia wakina mama wake zetu, kuwaomba kama wakina mama wanashiriki mara nyingi kwenye jumuiya, kwa nini wanashindwa kutushawishi sisi wakina baba kushiriki kwenye jumuiya? Kuna mfano ambao sio mzuri sana, lakini huwa napenda sana kuutumia kwamba Eva aliweza kufanya ushawishi mpaka Adamu akala lile tunda ambalo alikatazwa. Lakini tunamkumbuka Delila ambapo alimshawishi Samsoni mpaka akanyoa zile nywele. Hapa ni ile lugha ya ushawishi. Wakina mama wanashindwaje kuwashawishi wanaume kweli washiriki kwenye jumuiya? Au unajisikiaje wewe unapokuja kwenye jumuiya alafu unamwacha mwenzi wako amelala kitandani? Lakini pamoja na kuwaomba wakina mama, tumeomba na watoto nao wajitahidi kuwasihi wakina baba tushiriki. Lakini lingine tumejaribu kuongea na wanaume wengi, wanasema tuna majukumu, tuna mihangaiko. Tukawaambia sehemu kuu yenye faraja na mihangaiko ambayo inaweza kupungua ni kanisa. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi na kuwapa faida za kushiriki jumuiya na kushirikiana na watu wengine katika kanisa.
Kwa majina naitwa Stanislaus Boniface Kagali, ni makamu mwenyekiti UWAKA dekania ya Mtume Petro, lakini ni mwanaparokia watakatifu wote Nzuguni. Tumekuja leo hapa kwa lengo la kuja kukabidhiwa misalaba ambayo itatembea katika jumuiya zetu, katika nyumba zetu, katika parokia zetu. Lengo la misalaba hii ni kuwaamsha wanaume ili kusudi waweze kutambua wajibu wao. Mungu wakati anaumba ulimwengu huu aliumba mwanadamu, aliumba mwanamke, mwanaume, lakini mtu wa kwanza kuumbwa alikuwa ni mwanaume. Na Mungu baada ya kumuumba mwanaume alimkabidhi ulimwengu huu ili kusudi autunze, yaani awe mbadala wa Mungu katika kuhakikisha kwamba ulimwengu huu unaendelea, unakuwa kama vile Mungu anavyopenda. Lakini baadaye, baada ya kuona kwamba mwanaume huyu yuko peke yake, Mungu ndo alimfanyia msaidizi ambaye alikuja awe msaidizi wake ambaye ni Eva. Ukiangalia wanaume wengi tumekuwa wavivu kwenye masuala ya Mungu, wakati kumbe Mungu alitupa dhamana kubwa ya kuhakikisha ulimwengu huu unakuwa chini yetu na tunautunza. Kwa hiyo lengo kubwa la kuchukua hii misalaba na kupita katika nyumba zetu ni kuhakikisha kwamba tunawaamsha wanaume watambue wajibu wao, kwamba wana dhamana kubwa mbele ya Mungu. Mungu aliwakasimisha wao ulimwengu huu ili kusudi wautunze. Sasa wanapokuwa nje au wanapokuwa mbali na mambo yanayomhusu Mungu, wanaupoteza ulimwengu. Na shetani siku zote amekuwa anacheza na wanaume tu. Kwa hiyo atawapeleka baa, watakaa kwenye vijiwe, watakwenda kucheza mambo ya michezo labda game hizi, lakini pia kwenye mipira, ili kusudi tu wasahau masuala ya Mungu. Kwa hiyo lengo kubwa la shughuli hii ambayo tunaifanya leo ni kuamsha wanaume watambue wajibu wao na kwamba wana dhamana kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha ulimwengu huu unakuwa ni mahali salama, Mungu anatukuzwa nasi wanadamu tunatakatifuzwa. Katika parokia ninayotoka, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wanaume sio wote, lakini baadhi ya wanaume wametambua wajibu wao kwamba wanatakiwa wafanye nini. Kwa hiyo wamekuwa wakishiriki Katika mambo yote yale ya msingi ambayo wanaambiwa yanayomhusu Mungu, hasa kwa upande wao kama wanaume, yani UWAKA, wanaume wa Katoliki. Kwa hiyo wamekuwa wana mwamko huo, na katika michango mbalimbali, kwa sababu Baba Askofu Mkuu ametupa jukumu UWAKA la kuhakikisha tunalea kile kituo cha malezi cha Miyuji tunakisimamia sisi. Kwa hiyo kunakuwa na majitoleo mbalimbali ambayo yanahitajika. Wanaume hao wamekuwa sasa hivi wanafanya vizuri, tofautisha na mwanzo ambapo tulikuwa tunaanza ilikuwa ni shida kupata majitoleo kutoka kwao, lakini sasa hivi ni kitu ambacho kinaonekana kitu cha kawaida. Tuna katika miaka yote tunapofanya, hasa mwaka jana tuliweza kuvunja rekodi ya kuchangia katika dekania yetu kuliko dekania nyingine zote, kwa sababu lengo tulilowekewa tulilivuka na tukachangia zaidi ya ile lengo tulilowekewa. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wanaume katika hili swala wanalofanya wanapata mwamko wa kujua masuala yanayowahusu kwa upande wa Mwenyezi. Hii misa wengi watakao kuja ni viongozi, kwa sababu na kwenye parokia nako kuna matukio ambayo yanahusiana na masuala ya parokia, lakini kwenye matukio ambayo yanahusiana dekania ambayo yanatakiwa wanaume wahudhurie, mahudhurio sasa hivi yanatia moyo. Wito kwa wanaume wenzangu ni kwamba sisi tumekabidhiwa dunia hii au ulimwengu huu na Mwenyezi Mungu. Tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba ulimwengu huu unakuwa ni mahali pazuri pa kukalika, lakini pia tunauweka katika mikono salama kama ambavyo Mungu alitukasimisha kupitia maandiko. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 ile, Mungu alitukasimisha si ulimwengu huu, kwamba alituambia tutawale vitu vyote, hata majina ya vitu vyote katika ulimwengu huu tulitoa sisi wanaume. Mpaka jina la Eva tulimpa sisi baada ya Mungu kumleta Eva na kumwangalia akasema, huyu ni mifupa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu, kwa kuwa ametwaliwa kwangu mimi mwanaume, basi ataitwa mwanamke. Kwa hiyo kumbe tuone kwamba sisi wanaume tunayo dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba tunafanya mambo yale yanayomhusu.
Kwa majina naitwa Dionisi Cosmas Kayuri, ni mwenyekiti wa UWAKA parokia ya Kisasa na ni mweka hazina wa dekania ya Petro Mtume Swaswa. Ni mara kwa mara tunatumia kipindi hiki cha Kwaresma kwa ajili ya kuwahamasisha hasa wanaume Katoliki, na ndio maana tumeamua kufanya hivi ili tutembee na msalaba kila nyumba, ili kuamsha wanaume Katoliki ambao kidogo wamekuwa wazito kutoka mpaka kwenye jumuiya ambayo imekuwa ni kama tatizo kwa kila jumuiya. Kwa hiyo tunafanya hivyo, tunazunguka kila nyumba na msalaba ndani ya muda wote wa siku 40 za Kwaresma. Kwenye uchangiaji kwa kweli tuna changamoto. Changamoto iliyopo ni hii pamoja ya mahudhurio mabovu ya wanaume Katoliki katika jumuiya. Inakuwa ni mojawapo ya changamoto ya upatikanaji wa michango. Lakini michango yetu kwa ujumla ni kwamba ni kama ni vyanzo vya uchumi katika dekania yetu. Ni tunategemea kupata ada kutoka kila parokia. Pata ada basi ndio inakuwa chanzo cha uchumi katika dekania yetu. Tuna mpango wa kuanzisha M-Pesa, uwakala wa M-Pesa kutoka Benki ya Mkombozi pia. Wito wangu kwa kweli ni niwaombe tu wanaume Katoliki tujitahidi kujitokeza katika jumuiya na kila tukio na kwa shughuli zote za kikanisa.